Kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
Bwana Yesu, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe Yesu wangu Jehova. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa kibali chako madhabahuni tena. Baba yangu na Mungu wangu, naliinua jina lako nikilibariki, nikisema niwe Mungu na niwe Bwana, Mungu wa hema la makimbilio. Asante kwa uwepo wako, asante kwa Roho Mtakatifu mahali hapa Bwana. Asante e Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, saa hii Bwana unapoenda kusema nasi, unapoenda kusema nami, unapoenda kusema na watoto wako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana, tunakaribisha uwepo wako, tuko tayari kukusikiliza. Sema nasi katika neno la msingi, zungumza nasi. Asante e Bwana kwa ajili ya wale wote ambao wamefika nyumbani mwako saa hii na wale waliokuwa njiani. Mungu wetu na Bwana Baba, tunawakaribisha tukisema ni furaha na raha kuwa nyumbani mwako. Asante Bwana kwa sababu unaenda kusema nasi katika jina kuu la Bwana wetu Kristo. Bwana mwenye pumzi aseme amen. Jesus, karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana kwa wewe ambaye umeweza kuishinda mvua, umeweza kuishinda hali ya hewa. Praise, Mungu awabariki sana. Karibuni sana, tumsikie Bwana anataka kusema nasi nini saa hii na majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Praise wanafanya kazi nzuri sana. Wale wanaowahi wanajua raha ya praise, ndio maana hata wakati mwingine hawapendi kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bado mnasikia baridi au mmekuwa wachache au mmekuwa wengi sana? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na amani, kuwa na furaha. Furahi kuwa nyumbani mwa Bwana. Amen. Nyumbani mwa Bwana kuna raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika Alhamisi nyingine, Alhamisi nzuri ya kuendelea kupasua na kufungua vile vifungo ambavyo madhabahu iliona ni kikwazo kikubwa katika maisha yetu, ni kikwazo kikubwa katika hatua zetu za kuufikia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na wiki nzuri sana ambayo ni wiki ya kupasua kila aina ya vifungo. Tulianza Jumanne, tulisikia au tuliona jinsi nabii alivyotufundisha na sehemu zote alizotupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tulikuwa tuna neno la msingi Jumanne iliyopita ambayo tuliweza kulisikia, ambalo lilihusu nini? Nakumbuka Jumanne iliyopita. Bwana asifiwe sana, amen. Lakini leo tuko katika mwendelezo pia kidogo wa somo lile kwa hatua nyingine ya muujiza wako, lakini namna gani ya kukabiliana na ukweli. Namna gani ya kukabiliana na nini? Na ukweli. Waswahili wanasemaga kwamba ukweli unafanyaje? Unauma. Lakini ndio nini? Lakini ndio ukweli wenyewe. Sasa usipoweza kukubaliana na ukweli au kukubaliana na hali halisi, hata vile vifungo tulivyo navyo au ulivyo navyo au nilivyo navyo haviwezi kukuachia, kwa sababu utapingana na utakataliana na ukweli. Jumanne tuliona kuwa kuna hatua za miujiza na nabii vile jinsi alivyopasua vile vifungo. Vifungo vingi vinashikiliwa na madhabahu au kitu kikubwa sana kinachokuwa kama ni gundi ya vifungo vyetu ni uongo. Uongo ambao tuliaminishwa tangu zamani au tuliaminishwa au tuliuamini katika hayo tuliyoyasikia au hayo tuliyoyakulia. Huwezi kutoka katika hatua hii Au kwa mfano kama wiki iliyopita tulikuwa tuna hatua ambazo tuliziona za kufikia unabii au za kufikia kile kitu ambacho unakitarajia, lakini tulikuwa tunapita kwenye hatua moja ambayo nilizungumzia sana, ilikuwa ni hatua ya ngapi? Hatua ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alikuwa anaandika hatua ya tano, nakumbuka ilikuwa inasemaje? Hapa tuna wanafunzi. Ilikuwa hatua ya tano ilikuwa inasema nini? Kugonga mwamba. Sasa hiyo Kiingereza naona mnakiongea kwa mashaka, lakini watoto wa shule nilikuwa nafikiri mngekitamka vizuri kabisa kuliko wale tuliosoma zamani. Bwana Yesu asifiwe. Hatua tano. Kama bado unajidanganya nafsi yako, leo tunajifunza siri ya mabadiliko. Inawezekana kile kilichokuwa mbele yako ambacho hutaki kukisikia ndicho cha kukutoa kwenye nini? Kwenye huo mwamba ambao uliugonga, au huo mwamba uliokuwa mbele yako ambao umeshindwa ni namna gani ya kuvuka, yani ya kuvuka hapa. Umefika mwisho kabisa. Wazungu wanasema there is no way back, si ndio eh? Yaani hakuna namna tena. Ukiangalia nyuma huendi, ukiangalia mbele huendi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni siri gani ya kukabiliana na huo mwamba au na hivyo vifungo ambavyo labda nabii leo ataenda kupasua pasua kabisa hizo gundi zilizoshikilia. Tutaenda kitu cha kwanza, tutaona ukweli ndio unaofungua nini? Vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ndio unaofungua nini? Vifungo. Yesu aliwahi kusema kwamba mtaijua kweli na huo ukweli utaweka nini? Utaweka huru, utatuweka huru. Jinsi ambavyo Jumanne tulianza kupasua hivyo vifungo, lakini Alhamisi hii tunaenda kuondoa hiyo nini? Hiyo gundi. Hiyo gundi tunataka tuiondoe kwa namna ya kukabiliana na nini? Na ukweli. Hiyo gundi iliyoshikamana na hivyo vifungo. Iliyoshikamana na nini? Na hivyo vifungo. Kubwa zaidi tumesema ni nini? Ni uongo. Ikiwa unataka mabadiliko ya kweli ya kiuchumi, labda ya kimahusiano, au ya jambo lolote lile, au hata katika masomo yako, au chochote kilichokuwa mbele yako, lazima ukubaliane na ukweli wa nini? Ukweli wa udhaifu wako. Lazima ujiangalie ni jinsi gani ulivyo, au ni namna gani, au ni kitu gani kikwazo kwako, na ni udhaifu wa namna gani unayekufanya unashindwa kutoka hapo ulipo. Yaani ni kitu gani ambacho kwako unakiona ni kigumu, japo unajua hichi kitu ni ukweli kabisa, lakini unajidanganya kwa kusema hapana, sio hichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ukubaliane na nini? Na udhaifu wako. Hicho ndo kitu cha nini? Ndo kitu cha kwanza. Labda uko mbele naweza nikakielezea tena. Kitu cha pili, hatari ya kukataa maonyo. Hatari ya kukataa nini? Maonyo. Maonyo ya nini? Ya madhabahu. Prophetic warning. Kwa sababu kanisa letu ni kanisa la nini? La kinabii. Kwa hiyo maonyo yanayotoka madhabahuni ni maonyo ya nini? Ni maonyo yanayotoka kwa nabii. Ni maonyo ya kinabii. Ni maonyo ya nini? Ya kinabii. Kwa hiyo hapa katika kanisa hili ambalo linaongozwa na nabii, nabii ambaye ni nani? Ni jicho la Mungu. Mungu anasema na sisi kupitia nabii. Mara nyingi Roho Mtakatifu anapotaka kusema nawe kwenye jambo lolote lile, unapokuwa chini ya nabii, atapitia kwa nani? Atapitia kwa nabii. Kwa hiyo nabii au madhabahu ya kinabii inapokuonya, unahitajika kukubaliana na ukweli huo, Hata kama ni nini, ni mchungu. Inawezekana ni kitu ambacho kinauma sana, au ni onyo ambalo linauma sana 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 kabisa. Hii nazungumza hata na washirika wetu wote walioko ndani ya kanisa, walioko nje ya kanisa na walioko hata nchi za nje, washirika walioko Amerika, China, nchi yoyote ile. Lazima tujue kwamba dawa chungu ndio inayefanyaje? Ndio inayeponya. Dawa chungu ndio inayeponya. Hakuna dawa, si mnakumbukaga zamani, sijui lakini sijui kama watoto wa wanasemaga nini, watoto wa 2000 eh? Watoto wa 2000 wanajua chloroquine kweli? Eh? Hawajui chloroquine eh? Ehe. Sasa ilikuwa hata mtoto wa miezi 3 alikuwa anaweza kasagiwa nini? Chloroquine. Wewe mtu mzima mwenyewe ilikuwa kunywa ile chloroquine ilikuwa ni nini? Ni shughuli. Lakini dawa chungu ndio inayefanyaje? Ndio inayeponya. Ukikataa ukweli unaotoka madhabahuni, ambao huo ukweli unauma au wa namna yoyote, unapokataa ule ukweli, umeamua kukubali kubaki katika hali yako, umeamua kukubali kubaki katika hicho kifungo. Kwa hata nabii hapa atakachokuwa anafanya, atakuwa anafanya kazi bure, kwa sababu ataongea hapa, atakufungua, atakueleza, lakini kama hujakubaliana, ukitoka pale mlangoni, tunasema ni nini? Ni zero. Hakuna kitu ambacho tukua umefanya. Kwa hiyo ina maana kwamba umekubali kubaki katika ile nini? Katika ile hali yako, kwa sababu hujataka kukubaliana na ukweli, hujataka kukubaliana na maonyo ya madhabahu, hujataka kukubaliana Roho Mtakatifu amesema nini nawe. Unaweza ukaona kwamba huyu aliyeongea hapa ni mtu ninayemfahamu, huyu aliyeongea hapa ni nabii, ukamchukulia kama mtu, lakini saa ile anapokuwa amesimama hapa sio yeye. Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kusema siku moja hapa kwamba anaweza akawa anahubiri hapa, anafanya vitu vingi, lakini ukienda nyumbani ukauliza, unakuta hakumbuki kitu hata kimoja. Lakini yeye pia anarudi na kuanza kusikiliza yale aliyofanyaje, yale aliyokuwa anayafundisha, ile deliverance aliyokuwa anaifanya. Haelewi kwa sababu roho iko ndani yake. Roho imefanyaje? Imemvaa. Roho Mtakatifu yuko wapi? Yuko ndani yake. Roho Mtakatifu yuko katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kipimo kingine au jambo lingine tunaloenda kuongelea ni Biblia. Biblia kipimo cha nini? Kipimo cha ukweli. Biblia kipimo cha ukweli. Wazungu wanasema global standard. Bwana Yesu asifiwe sana. Global standard. Katika dunia hii tuna mambo mengi sana ambayo labda kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukiyafuatilia, lakini labda yamekuwa na uongo mwingi, edha kupitia katika vitabu au kupitia katika mitandao tofauti au katika hizi wanasema sijui nini za kijamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu siku zote, Biblia imesimama nini? Katika kweli. Waefeso 4:21 anasemaje mtumishi wa Bwana? Kweli pekee usiobadilika uko katika nini? Katika Biblia.
Waefeso mlango wa 4 mstari wa 21 inasema, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
Kama kweli ilivyo katika Yesu. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika nani? Katika yeye, kama kweli ilivyo katika nini? Katika Yesu. Biblia ni kitabu ambacho kina ukweli. Ili kuvuka kuelekea miujiza yako lazima uache kujiambia nini?
Kujipa moyo wa uongo. Lazima uache kujiambia uongo, kuona kwamba labda niko sawa au kwa namna niliyoko ni sahihi, sina tatizo lolote nahitaji kutoa. Yani unakuta nabii anaweza akakupa unabii hapa, lakini si ajabu baada ya kutoka hapa ukaenda unabishana na mwenzako labda ulioongozana naye njiani, kumwambia bwana, hii ni hali ya kawaida, haya ni mambo ya kawaida tu, hivi ni vitu ambavyo vipo, haya nayo yapitia bwana, kila mtu anafanyaje? Kila mtu anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana, amen. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kile alichosema nabii unakataliana nacho, kile madhabahu au Roho Mtakatifu alichosema wewe unarudi duniani, unarudi katika ule uongo kuona hapana, hii hali nilionayo ni hali ya nini? Ya kawaida. Kila mtu inampitia bwana, sembuse mimi. Si ndio hivyo tumekuwa tukisema eh? Mbona fulani alifeli wakati ule? Walizungumza na watoto wa shule kidogo, si ndio? Wana vyuo. Kipindi nimefeli, lakini kipindi ile nani ambaye sasa hivi amekuwa wangapi, sio amepata nini ile? Mbona wakati ule alipata C? Kwa hiyo unarudi kuona ni kawaida, kuona kwamba hata kile kitu unachofundishwa, unachoambiwa, unaona kabisa kwamba lile sio kweli. Unarudi katika kupingana na kweli. Na nimesema kwamba unapoamua kupingana na kweli, umeamua kuchagua kubaki katika nini? Katika kifungo chako. Umeamua kuchagua kubaki katika ile hali yako, kwa sababu hutaki kutoka, kwa sababu kile ulichoambiwa labda umekiona ni nini? Kizito sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ni vizuri tukakubaliana na nguvu ya ukweli. Ni vizuri ukakubali ile dawa hata kama ni chungu, hata kama kitu nilichoambiwa, hata kama maonyo yaliyopata ya kinabii ni machungu, lakini ndivyo ambavyo nitafanyaje? Nitafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuangalia kitu kingine hapa kinasema kuhusu nguvu ya ukweli katika kukuweka nini? Huru. Hapa nitajaribu kwenda na vifungu kadha wa kadha, viwili vitatu, wakati napoenda kufanyaje? Kumalizia. Yohana 31 mpaka Yohana 8:31 mpaka 32, mtumishi wa Bwana. 8:31 mpaka 32.
Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 na 32 inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu,
Waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Ile Biblia ndio kwa naisema, neno la Mungu ndio kwa nasema.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli, na huo ukweli utawaweka huru.
Tena mtafahamu kweli huru.
Ukweli unakuweka nini? Ukweli unakuweka huru. Uhuru hauji kwa maombi tu, Bwana Yesu asifiwe sana, bali kukaa katika neno na kuijua kweli. Utafundishwa kuomba, utafundishwa, utaongozwa, lakini usipokubaliana na kweli, hivyo vifungo havitapasuliwa. Vifungo hupasuliwa na maarifa uliyoyapata na kukubaliana na ukweli wa hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo lingine tutakwenda kuliangalia kuhusu kukubali maonyo. Nina summarize, nilisema tunatembea na vifungu. Kule nyuma nilikuwa nikiongea, lakini nilikuwa sitoi reference sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kukubali maonyo, hata kama dawa ni nini, hata kama maonyo yanafanyaje, hata kama maonyo yanafanyaje, yanauma, hata kama yanauma. Mithali 27 mstari wa 6, mtumishi wa Bwana.
Kitabu cha Mithali mlango wa 27 mstari wa 6 inasema,
27.
Mithali mlango wa 27 mstari wa 6, jeraha utiwazo na rafiki ni amini,
Ndiyo. Jeraha utiwazo na rafiki ni amini.
ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana.
Ehe. Bali kubusu kwa adui ni sasa. Biblia yangu, unajua Biblia siku hizi neno halijabadilika, lakini lugha zimefanyaje? Zinabadilika.
Ndio maana mtu anaweza akakupa mithali ya kabila lake ukaipenda sana. Biblia niliyokuwa nikisoma mimi inasema jeraha za rafiki ni za uaminifu, bali busu za adui ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu waliokuwa wamepitia pitia hata katika ile mambo ya uchumba uchumba ile, yule aliyekuwa anakudanganya si alikuwa na mambo mazuri zaidi eh? Eh? Aliyekuwa anakudanganya alikuwa na mambo mazuri zaidi. Lakini yule anayekwambia bwana leo sina, leo sina, eh? Yaani hilo ni jeraha, lakini ndio ukweli na ndiyo huyo unaishi naye mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siongee na watoto wa shule kwenye hiyo, lakini siongei na nani? Na watoto wa shule, naongea na watu wazima. Jeraha za rafiki za ukweli, anakueleza kitu kinauma, anakujeruhi, lakini yule anayekupetipeti, yule anayekupetipeti huyo ni nani? Ni adui, anakudanganya kukuingiza kwenye shimo. Nikiwa na maana kwamba maonyo unayoyapata, maonyo yanauma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa ajili ya kukutoa katika kile nini? Katika kile kifungo chako. Nabii anapotoa maonyo hapa, tena anatoa maonyo kwa ukali. Anatoa maonyo kwa ukali. Ni kwa sababu yeye ni rafiki wa nini? Ni rafiki wa nini? Wa roho yako. Ngoja nikusaidie. Maana mnaweza mkanipa majibu hapa. Rafiki wa nini? Wa roho yako. Ndio maana anakupa yale maonyo makali, hataki wewe upotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa afadhali jeraha la ukweli linakuponya kuliko busu la nini? La uongo. Jeraha la ukweli linafanyaje? Unaweza ukaenda hospitali, unajua ngoja nikupe mfano mmoja. Si umeenda hospitali, uliumia juzi. Uliumia lini? Juzi. Ukienda hospitali wanafanyaje? Au sisi zamani bana ndio tulikuwa tunachezaga. Yaani sisi ilikuwa ukirudi nyumbani au magoti hayafai. Alafu sasa unaficha. Siku likianza kutoa usaha sasa ndio unaonyesha. Sasa hapo inakanguliwa ile sasa. Uwekewi dawa pale juu. Ile inafanyaje? Inakanguliwa. Ili nini? Upone. Kwa sababu pale inawezekana pana bakteria, pana kila kitu. Kwa hiyo zile bakteria zinafanyaje? Zinaondolewa. Ile sasa jeraha lile linakuwa kuliko mtu kuja kukuwekea vitu juu. Mabusu ya uongo anakuambia hapo utapona na kukandika. Wale wanaoendaga kwa wale watu wa kienyeji yenyeji, anachuma chuma majani sio anatafuna tafuna, amna kitu, lakini anatoa ile anakwangua. Kwa hiyo unapopata maonyo kutoka kwa nabii, anapotoa lile onyo kali, ni afadhali hilo jeraha lipate nini? Lipate kupona. Kwa sababu maonyo au neno la Mungu ni kama nini? Ni kama upanga. Linakata, linakata. Kwa hiyo neno la Mungu ni kama kioo na nini? Na upanga. Unajiangalia, unajua hapa ukoje, unakata, unaondoa, maisha yanafanyaje? Maisha yanaendelea. Waibrania 4:12 tunamaliza.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
Kuliko upanga, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunapasua vifungo. Neno linapoingia leo linaenda kutenganisha ukweli na nini? Na uongo. Uliojificha ndani ya moyo wako. Ule ukweli na uongo, ule uongo uliojificha ndani ya nini? Ya moyo wako.
Neno la Mungu linaenda linatenganisha. Linapotenganisha lina separate. Nimerudia kile kile tena. Linapo separate linakuweka huru, kwa sababu unajua hapa nilikuwa sivyo, ninahitaji kwenda njia hii. Maonyo haya yalikuwa ni sahihi, ninahitaji kuyafanyaje? Kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu unyenyekevu na kukubali nini? Marekebisho. Zaburi 14:15, Zaburi 141 mstari wa 5. Mwenye haki na anipige, itakuwa afadhali anikemee, itakuwa mafuta kichwani, kichwa changu kisiakatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki afanyeje? Mwenye haki afanyeje? Anipige. Nabii aniambie kitu chochote ni afadhali, kwa sababu ni kama mafuta anakuosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii akwambie nini? Kitu chochote. Usiogope, lazima ujiweke tayari kukemewa. Unapokuwa unahitaji kupasua vifungo, unahitaji kumfikia Mungu, lazima uwe tayari nini? Kukemewa. Lazima uwe tayari kuishi maisha yale ambayo madhabahu inakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Hapa kuna wakati unapata ule upanga, lakini ule upanga sio wa nini? Sio wa nia mbaya. Ni upanga kwa ajili, neno la Mungu hilo, kwa ajili ya kutaka vile vifungo vyako vipasuliwe, vile vifungo vyako viondoke, uwe nini? Mimi na wewe tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona watu mnaamna nabii. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo Bwana umesema nasi. Asante e Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu umetufundisha jinsi ya kuishi katika ukweli na jinsi ya kuishi katika maonyo yako. Baba yetu na Mungu wetu, endelea kutufundisha. Asante kwa ajili ya nabii ambaye saa hii na majira haya Bwana anakuja kuzungumza nasi. Nasi tunasema Mungu, endelea kumtumia, mbariki. Tuko tayari kukusikiliza katika Kristo Yesu. Amen.